Ikumbuke kuwa siku iliyopita tarehe 5, siku kama ya leo, mnyama aligaragazwa bao 5-1 dhidi ya Young African, lakini leo watu hawa wa Young African wanatoa supu kwa wanachama wa Young African kuwa mwanachama wa Young African. Tumekutana na shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club Kiwale ambaye naye amekuja kujumuika bwana kupata Kiwale, mambo vipi?
Ah, safi. Mambo ni mengi, supu ni tamu, mambo ni mengi, afu muda ni mchache, mvua inanyesha.
Wewe haijakuuma kwa sababu ametoka kupiga bao 5-1 afu leo amekuja kunywa supu yao.
Sasa maumivu kila siku, si nitakonda? Nishaumia siku ya 5 mpaka Ijumaa, maumivu ya siku 5 yameisha. Umeona? Kwa hiyo leo nimepigiwa simu nyingi sana ya mialiko, ikanibidi nije tu, sina namna. Kina Godi, kina nani Godi njoo. Kina Godi wamenialika. Kwa hiyo inabidi hata leo kiatu kikichafuka tu wanifute. Yaani Godi anataka wanifute hapa, mwalimu Godi yoyote.
Nani we Godi au mwalimu Yanga au nani?
Wanifute.
Nini?
Mimi nataka unifute hapa, supu tamu nimekunywa.
Sawa sawa ndugu yangu, pole. Wamekuchafua.
Wamenikanyaga jamani.
Pole sana kijana wangu.
Mimi
Lakini na zawadi yako nyingine bado hujamaliza.
bado.
Leo wewe mpaka siku inaisha.
Da.
Lunch yako utapata hapa, sawa? Hapa ndo umefika makao makuu ya klabu. Naamini tangu umezaliwa pale kwenu Msimbazi pale hujawahi kukanyaga. Mimi naamini kwa sababu saizi kuna Lampard Electronic wanauza vifaa vya umeme.
Nimekanyaga bana.
Sisi tunaelewana? Pale ukienda saizi huwezi kumkuta mzee nani wala mzee nani. Uongo kweli? Utakuta ofisi kama hizi za klabu, ukumbi wa klabu na nini, za mjengoni kidogo.
Kuna nyuki, umeleta mpaka nyuki?
Taratibu kijana. Hawa ng'ombe unaona umekunywa supu, wako wengine wako. Sawa sawa kijana. Ila hizi za leo zilikuwa kwa ajili ya kufurahi wana.
Kwambia nilipomaliza supu ya kwanza nikaletewa mbeseni nakwambia wa supu. Nikasema jamani hii si niangaza hii.
Nyama imeiva je?
Lakini nyama imeiva, nyama laini, alopika nani? Kapika nani?
Sometimes nitakupa tu.
Una mtu alopika, alompika nataka nimuone huyo.
Yes Kamanji.
Supu tamu. Yes Kamanji. Supu tamu jamani.
Godi umesahau kumwambia ule mke wa Simba ule. Ile supu laini mke wa Simba ule.
Ule ni mke wa Simba, Simba hapo lini lakini?
Simba huyu.
Sasa wewe sikuelewa. Yaani kitu ambacho wewe hujaelewa ni kwamba ile siku tuliocheza dabi ya tarehe 5, wewe ukala chuma 5, ile siku tulienda kumuua mnyama, yani tulienda kumchinja mnyama.
Ndio maana
Na leo ndo siku ambayo mnyama kapikwa kaliwa.
Kaliwa.
Kwa hiyo huyu kala mnyama.
we afu kala 5.
Kala mnyama leo.
Lakini jamani awali ya yote bana, wana Yanga wana roho nzuri. Mimi nashukuru mwaliko leo asubuhi. Huyu mwenyewe kanipigia miskoli 5 kabla sijaamka.
Kwa nini 5?
Walikuwa wapokee simu hao. Walikuwa wapokee simu.
Goli 5, bao 5.
Nilikuwa sipokei simu, mvua inanyesha. Umeona miskoli 5 alafu kanifunga. Alipomaliza alifika miskoli 5 akasema siendelee, akiamka ataziona.
Mimi ndo kawaida yangu. Sasa hivi hawa ndugu zangu ambao hawakuja Kisugu, kichwa kikubwa, ndugu yangu, umenikimbia na nimekupa mwaliko, umeshindwa kuja Jangwani.
Bana bana.
Hili jambo ni la kitaifa leo. Limetokea hapa na ndugu zako wapo. Hujachelewa. Bado supu ipo, nyama ya kuchoma ipo. Hapa tutakula mpaka usiku, usiku wa manane. Leo tutakula mpaka usiku, usiku wa manane.
Wa manane.
Kwa hiyo bwana Kisugu na ndugu zako, karibuni. Wakati tunajiandaa na dabi mlingenga nyingi sana. Baada ya kula chuma tano, tusikimbiane, tusikimbiane. Hili ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili la kuzingatia, mama akasema raundi ya pili sisi si ndio wenyeji, yeye anaahidi ngamia.
Naye huyo ndo mkubwa tutawafunga sisi, huyo ngamia ndo mkubwa tutawafunga sisi tano.
Na unajua rais wa nchi hii akiahidi, hamjawahi kwenye zawadi, yani mama akifanya zawadi sisi huwa tunawazidi.
Nani? Historia ilivunjwa.
Unakumbuka ile mipesa ile mipesa ya mama ile ya kimataifa, si mpaka fainali tukawa tunaizoa.
Lakini sikiliza, hata nyie tulikuwa na historia Jumapili tunawafunga sana, lakini mlivunja historia. Sasa na sisi tukiwepo mama tutawafunga.
Mama, ngamia ambazo umetuahidi raundi ya pili, wananchi tuna mipango ya kupiga 10 plus kwa sababu president wa Yanga yuko South Africa, ameenda kutafuta vyuma kweli kweli vya kuja kuongeza idadi ya magoli kwenye dabi. Wakati huo Mangungu yuko Buza na kinajaribu tena, wanazunguka bado hawana la kufanya, bado wanataka kuambana makofi.
Bado watu wa Yanga mnanipigia? Watu wa Yanga bado wananipigia jamani. Nishafika.
Kwa hiyo tunasema raundi ya pili, wakati huu injinia anaenda kuleta vyuma, tusilaumiane mkaenda TAKUKURU tena.
Wewe unajua Mangungu
Buza
Wachezaji Uingereza.
Sio kweli. Mangungu yuko Buza anatengeneza gari bovu, yuko Buza
Tiketi anayo passport.
Ndo kaenda Mangungu.
Anayo passport.
basi lile.
Mangungu kaenda sasa ni
Basi la Simba anatengeneza kule.
Passport amekataliwa.
wewe usikii kwa nini moyo uko kimya?
Pale hivi angalia South Africa.
Yuko huko.
Wewe Kiwale, angalia South Africa. South Africa kuna rais wa CAF, rais wa FIFA, rais wa Yanga, rais wa Kaizer Chiefs, marais wa mpira wa vilabu.
Wote.
Rais wenu yuko wapi?
Yupo ameenda huko za chini chini kidogo.
Wapi?
Hataki kuweka vitu bayana.
Umeona anapokwama kwama?
Mama kwame.
Unaona anapokwama kwama?
Tukomekwa hatutaki kutoa kumwaga mchele kwenye kuku wengi.
Rais wao yuko Buza kwa Mpalange. Anahangaika na mashabiki wa madunduka.
Ila tuache yote. Mimi leo nipo hapa nimepokea mwaliko. Aliniambia bwana uje umevaa miwani kama Ally Kamwe, uchomekee kama Nzengeli. Nikaona sio mbaya, ngoja nije. Nikaja kweli nikatii, nimevaa miwani kama Ally Kamwe, nimechomekea kama Max Nzengeli. Nimejaribu
Washukuru ndugu zangu, washukuru, nimewaalika wote hao. Bubu anamalizana nao. Anamalizana nao Bubu. Huyu ndio Yanga, huyu ndio Yanga. Ujumbe umefika.
Ngapi?
Nimekula chapati nyingi mpaka zingine naondoka nazo nyumbani.
Ndio hizo.
Zipo nyingine hapa, kuna mtu nimemkabidhi hapa, nitaondoka nazo nyumbani.
Unajisikiaje?
Furaha sana. Furaha. Nimejisikia furaha kwa sababu kitu alichokifanya ni kikubwa mno. Tusiangalie tu kwenye maisha ya mpira. Sawa? Huwezi kuwakutanisha watu kama hivi asubuhi wakanywa chai, wakafurahi. Haya ni maisha mengine tofauti na ni kitu cha kuigwa. Siwezi kusema kwa sababu mimi ni Simba, yani alichokifanya Yanga nikikatae. Hapana, amefanya kitu kikubwa na ni kitu cha kuigwa. Nawapongeza sana. Ndio maana mimi nimekuja hapa.
Zile tano hazikukumbushi, maana leo Jumapili, siku kama leo ulifungwa goli tano, siku ya mvua kama leo goli tano, lakini leo kuja kujumuika nao.
Kwenye maisha nikuelekeze dada. Unajua changamoto zipo kwa ajili ya kukufundisha, sawa? Yaani sisi tusingefungwa tano, tungeona timu yetu mzuri. Sawa? Ila tumefungwa tano, tunaingia sokoni kutafuta wachezaji.
Sawa.
Tumefungwa tano kwa lengo la kutuelekeza watu wameshachoka. Sitaki kuwasema moja mbili tatu. Unajua siku zote mshabiki anajua kila kitu kuliko kocha, kuliko mchezaji, kuliko mtu yeyote pale.
Kweli.
Mshabiki ukimwambia kitu fulani anakuambia bana angepiga hivi. Ukimuuliza ulishawahi kucheza mpira, hajawahi.
Hajawahi.
Kwa hiyo mshabiki ni mtu ambaye anakuja na matokeo. Sawa? Mshabiki anakuja na matokeo. Mpira fair play. Wachezaji wamefungwa goli tano, baada ya mwisho mpira kuisha, wamepeana pongezi, wanasalimiana, maisha yanaendelea.
Sawa.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya Simba na unayasikia.
Naweza nikayasikia lakini siwezi kuweka kwenye akili yangu kwa sababu hivyo vitu vikitokea sehemu yoyote lazima mtu aondoke.
Baada ya goli tano tunasema kwamba kina Chama, kina Inonga wamechukua rushwa ili wauze mechi.
Sina uhakika, sina uhakika.
Kuna mashabiki wanaongea hivyo, wewe unaungana nao?
Yeye unaongea na mimi, unaongea nao.
Wewe unaungana nao au wewe tofauti?
Nakwambiaje? Unaongea na mimi, unaongea nao.
Naongea na wewe maoni yako.
Sina uhakika. Siwezi kufikiria kuwa Chama amechukua rushwa, siwezi kufikiria sijui Inonga amechukua rushwa. Sina uhakika.
Robertinho ameondoka.
Ameondoka. Ni sahihi. Unaajiliwa lengo ufukuzwe kazi. Yeah.
Lakini wewe hauwezi kushtua kwa sababu Robertinho amechukua kocha bora mwezi uliopita, lakini na mwezi huu.
Kuna mtu kachukua kombe la Afrika afu kafukuzwa, unamjua?
Yesu Asmani.
Kachukua kombe alafu kafanya nini? Kafukuzwa. Kwa nini? Ni mipango ya klabu. Kwa kocha bora wa mwezi sio sababu. Simba kani imetaka aje kocha bora wa mwezi? Yaani tunamsajili kwa kocha bora wa mwezi. Si kuleta matokeo. Matokeo hatuyapati. Subiri mechi 14. 14 kashinda, mechi mbili sare, mechi moja kafungwa. Maana yake ni nini? Ukiangalia huwezi kumfukuza huyo kocha kwa takwimu kama hiyo, lakini timu ilikuwa haichezi wanavyohitaji viongozi. La mwisho niseme tu, anayewafukuza makocha naye afukuzwe basi.
Anafukuza makocha?
Naye afukuzwe.
Asanteni.